Naam, ni siku nyingine tunaanza kutazama kile ambacho kimejiri kwenye taarifa za michezo, taarifa ambazo zinakuongoza kuweza kufahamu kile ambacho kinaendelea kwenye viwanja mbalimbali vya michezo, kama ambavyo umeweza kushuhudia wiki ikiwa ya mshike mshike zaidi kwenye kile ambacho kimekuwa kikitokea katika viwanja hivyo. Kuna mengi zaidi ya kuzungumza wakati huu tukiwa tuna timu ambayo inashiriki WAFCON kwa maana ya timu yetu ya Twiga Stars ambayo inashiriki WAFCON, lakini pia kuna maandalizi ambayo yanafanyika kwa ajili ya kwenda kushuhudia mashindano ya AFCON ambayo ya CHAN ambayo yataanza kutimua vumbi Agasti 2 mwaka huu, na ni mchezo ambao utakuwa ukikutanisha Tanzania dhidi ya Burkina Faso katika mchezo wa kwanza. Hivyo Tanzania wamejichimbia kule nchini Misri kuweza kujiandaa na michuano hiyo ya CHAN ambayo inafanyika katika mataifa matatu ya Tanzania, Kenya, Uganda, ambapo ni kwa mara ya kwanza tunashuhudia mashindano hayo makubwa yakifanyika katika ukanda wa Afrika Mashariki, lakini pia ikiwa ni maandalizi ya AFCON kwa mwaka 2027 ambayo pia itafanyika katika mataifa hayo matatu. Lakini mbali na hayo, tutakuwa tukizungumza kile ambacho kinaendelea baada ya timu kuanza taarifa ama tetesi kuanza kuzungumza za usajili, na tutaenda kuangalia kile ambacho kinatokea katika baadhi ya klabu za nchini hapa nchini Tanzania, hasa klabu ya Simba ambayo baadhi ya nyota wamethibitishwa kwamba wameachana na klabu hiyo, wengine wakipelekwa kwa mkopo katika klabu nyingine mbalimbali. Jana tulishuhudia fainali ya FIFA Club World Cup ambayo ilifanyika kule nchini Marekani kwa kushuhudia fainali iliyomkutanisha Chelsea dhidi ya PSG, watu wakiwa na matarajio makubwa zaidi kwa PSG kwamba itafanya vizuri katika mchezo huo wa fainali. Hali ilienda tofauti na matarajio ya wengi na Chelsea kuweza kutawazwa kwa mabingwa wapya wa taji hilo ambalo pia limekuja kwa muundo mpya, timu 32 zikishiriki kwa mara ya kwanza, na ni mashindano ambayo yalikuwa na taswira tofauti kabisa, na watu pia waliweka matumaini makubwa kwa baadhi ya timu, lakini timu hizo hazikufika mbali. Hayo na mengine mengi tutaenda kuyatazama hapa katika kipindi cha Viwanjani, kipindi ambacho kinaangazia taarifa za michezo kutoka kwenye maeneo mbalimbali. Hiki ni kipindi ambacho ni baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Kwa leo kinaongozwa na Mangasore Edward, lakini pia atakuwepo the Heavyweight Pandit Rashid Hamis pamoja na Deotraphe Kiungai ambao tutakuwa nao hapa kuhakikisha kila jambo linaenda vizuri zaidi katika eneo hili wakati tukizungumza taarifa za michezo. Karibuni na nyie pia.
Ya, si tumekaribia, tuko fresh kabisa, tuko super. Dukina Dangache.
Nishaanza maneno yako ya kihuni. Jinsi ambavyo umevaa hautakiwi kutoa maneno ambayo hayajulikani. Dukina dangache ndo ni vitu gani sasa? Na umevaa hivi.
Rudi katika uhalisia wako. Rudi katika uhalisia wako.
Assalamu alaikum.
Hapo hapo.
Hapana, dukina dangache. Wewe ushawahi kuona mtu amevaa vazi rasmi alafu anazungumza dukina dangache?
Unanitoa mchezoni.
Sasa dukina dangache ndo nini, Rashid?
Ananitingisha.
Hapana, sikutingishi.
Anatikisa vinywaji vyenye gharama kubwa.
Ina maana gani sasa dukina dangache?
Unanitingisha. Unanitingisha.
Dukina dangache ina maana gani?
Wakulungu wanajua mabichi boy.
Tukikwambia umeishi katika mazingira ya kihuni unakataa. Sasa hivi ushawahi kuona mtu amesimama yupo katika muonekano huo?
Magaso tusalimiana, asalamu alaikum.
Sawa, ushawahi kuona mtu amesimama katika muonekano huo anawaambia wananchi dukina dangache?
Yeah.
Wewe hebu
Kwa serious kidogo.
kuwa serious. Wananchi, dukina dangache ndo nini sasa?
Watoto watatawanyika.
Tanyiki.
Yaani shwari.
Tanyiki Mkungu. Sure, tunashukuru Mungu.
Muda mrefu sana, yes, muda mrefu sana siko na wewe hapa, siko na Deotraphe Kiungai, lakini tulikuwa pia kwenye majukumu mengine ya kazi.
Long time. Yeah. Yeah. Yeah.
Mambo yanaenda.
Nashukuru Mungu. Mambo yanakwenda. Labda utuambie wewe ulipopotelea palikuwa ulikuwa wapi? Na mambo yalikwenda au hayajaenda?
Yes.
Wakulungu wanataka kujua.
Mengine yanaenda, mengine hayaendi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba kila kitu kilikuwa kizuri. Bila shaka ulikuwa unashuhudia hivi karibuni mashindano ya CDF Cup ambayo yalikuwa yanaendelea kupitia Azam TV.
Mashindano ya nguli yale, Michael Johnson nguli.
Yes. Yeah, sasa ukimtoa nguli na sisi pia tulikuwa ni miongoni mwa watu ambao tulikuwa pembeni kuhakikisha kwamba jambo linaenda.
Mnamsupport nguli.
Na tulikuwa na michezo mingi sana ambayo ilikuwa inahusisha michezo kwa ujumla, volleyball, netball, basketball, ngumi, darts, gofu, kuogelea, karate, mashindano mengi sana, ngoma za asili. Kwa hiyo yalikuja na muundo mpya kutoka ule wa awali. Baadhi ya michezo ilikuwa haipo. Hivi karibuni ama mashindano haya ama msimu wa 7 tukashuhudia baadhi ya vitu vikiongezwa.
ikiwemo kuogelea, darts, bila shaka unajua darts.
That's najua.
Yes,
Tambo.
mchezo wa vikwazo bila shaka unaofahamu.
Vikwazo ndo ipoje?
Vikwazo unavijua, yani kikwazo, neno kikwazo unajua?
Sina kuzuia.
Ukiambiwa yes, vikwazo. Kwa hiyo ni mchezo ambao unakufanya ama unakutengeneza kuwa na utayari wa kuweza kukabiliana na vikwazo ambavyo vipo. Kwa hiyo unatengenezewa njia za kupita, lakini hizo njia zina vikwazo. Unaweza ukakuta kuna tope kutoka hapa mpaka kule, upite kwenye hilo tope, ukifika upande mwingine kuna sehemu ya kupita chini ya nyavu, upite chini ya nyavu, kuna sehemu ya kupanda upande ushuke. Kwa hiyo kuna hali kama hiyo. Kwa hiyo mchezo wa vikwazo, lakini mchezo ambao pia yes, ni mchezo ambao pia asili yake ni huko huko jeshini, kwa sababu ni mchezo ambao unamtengeneza askari kuwa tayari kuweza kukabiliana na mazingira tofauti tofauti ambayo anakutana nayo kwenye eneo lake la kazi.
Pole kwa mashindano ya CDF. Unakuimarisha. Si bado tunafuatilia michezo yetu ile ya kila siku.
Basketball.
Yes, kulikuwa na ulengaji shabaha pia kwenye kamandi hizo zote sita, ulengaji shabaha, yani kutumia mikuki.
Basket kwa mikuki au bunduki.
Ulishaona jeshi letu linatumia mikuki? Ujamaa eti mikuki. We sio wale
Si zote shabaha. Ukona kutumia mkuki huwezi kupata shabaha.
walikuwa wanatumia silaha za moto. Sasa mkuki, ushaona jeshi letu lina mikuki? Eti mikuki.
Yale si mashindano.
Sawa, walikuwa wanatumia na timu nyingi zilifanya vizuri sana kiukweli. Na ni wakati ambapo tunajiandaa kutengeneza timu ambazo zitakuwa zinashiriki mashindano ya ndani, kwa maana mashindano, timu za majeshi ambazo zitakuwa zinashiriki mashindano ya ndani kama BAMATA, lakini pia na mashindano ya kimataifa. Unajua mataifa mengi ama nchi nyingi sana zinapatia nafasi majeshi yao ama majeshi mengi yanakuwa yanafanya mashindano hayo ya ndio hiyo BAMATA ambayo inatarajiwa kwenda kufanyika kule Zanzibar.
Kuna ule mchezo wa majeshi ule. Na inaitwa BAMATA.
Na CDF mwenyewe kwa maana ya Jenerali Jacob Mkunda ambaye alisisitiza kwamba awamu hii anahitaji aone makombe mengi sana anakuja kwenye jeshi la wananchi.
Okay.
Yes, ujue yanahusisha majeshi yote, jeshi la polisi, jeshi la magereza, jeshi la uhamiaji, majeshi yote ambayo unayafahamu pamoja na jeshi la taifa.
Ila wale ngumi inabidi wafanye kazi.
Nini?
Wale mabondia.
Mabondia? Kwa nini?
Mimi niliona walikuwa wepesi sana. Yaani mtu anapigwa ngumi tu kidogo kakaa.
Hivi unajua ngumi?
Ndio.
Wewe hebu tulia. Heshimu pia
Au wewe uliangalia hujaangalia?
Nimeangalia tena hata jana nimeangalia.
Maana unakuta
Rashid, heshimu pia punch ambayo,
Jana juzi.
hapana.
Juzi
heshimu punch
Yaani
nimeangalia.
ambayo imetoka kwa mtu.
kwa mimi mshabiki ambaye nilikuwa nimekaa kwenye TV hivi na mazoea yangu ya Azam TV kuangalia mabondia wakifanya kazi, wale walikuwa wepesi sana.
Yeah. Kwa hiyo unataka kusemaje? Wewe unataka kusemaje?
Waendelee kujifua kwa sababu wale mimi naamini wana wakufunzi wa maana kabisa na wana mabondia bora ambao wanatoka maeneo yale. Lakini wale ambao tumewashuhudia sisi, wale walikuwa wepesi sana.
Sasa wepesi dhidi ya nani?
Wepesi wao kwa wao, yani walikuwa wanaonekana tu wepesi.
Kwako? Kwako.
Kwa sababu sio bondia.
Kwani sio bondia?
Basi sawa. Sasa kama sio bondia usiseme kwamba ni wepesi, kwa sababu kile ambacho walikuwa wanakifanya kipo ndani
Wewe mimi niambie kwenye kukidimua pale. Alafu nikwambie yule ajui.
ya mipaka yao.
Umeona kama nani Mguya alikuwa mwenyekiti wa Mashujaa alifunga moja kati ya goli zuri sana.
Sasa
Alibahatisha. Najua alibahatisha. Mwenyekiti ulibahatisha.
baada ya hiyo shughuli yote ya
No. Mbona unacheka?
Wala sio uwezo wake. Alibahatisha.
Alibahatisha. Japo alifunga vizuri.
baada ya shughuli yote kumalizika, kulikuwa na hafla pia ambayo ilikutanisha wadhamini kama Azam TV, wengine wote ambao walishiriki katika kuandaa
Nataka unihadisie kuhusu Nguli alikuwa kwenye eneo lipi?
hilo tukio. Ni burudani kubwa sana. Mimi binafsi kwa mara ya kwanza tunakutana na
Mangasore, mbona unakwepa kwepa?
sio unazungumza? Mbona unapenda kudakia mambo?
Nimekuuliza kuhusu mwanangu Michael Johnson Nguli alikuwa kwenye position ipi?
Hana ulazima wa kuzungumzwa. Mimi nazungumzia tukio la CDF ambalo lilikuwa na ukubwa wa namna yake. Yaani tuache tukio la CDF tuje kumzungumzia mtu ambaye kwa hiyo ni tukio ambalo baadaye lilikusanya watu kutoka maeneo mbalimbali, raia na kwa ajili ya hafla.
Ndio.
Kiukweli mimi nashukuru kile ambacho nilikiona. Ilipigwa bendi moja hatari sana kaka.
Bendi ya muziki.
Bendi ya jeshi. Sasa bendi ni ya nini? Ya mpira.
Bendi si kuna brass band kaka? Kwa lazima eti bendi ni?
Tuja unamchanganya sana Mangasore. Kila anapoenda huko nenda huko.
Bendi Kwa wewe bendi kwa lazima ya muziki?
Niambie bendi tofauti na ya muziki ni nini? Bendi ya nini?
Bendi ya gwaride, si kuna bendi? Wale wanapuliza ma saxophone wale
Ambayo sikiliza sawa,
Yaani anachosema kinacho
mjumuisho wao si bendi kaka?
sikiliza.
produce ni kitu gani?
Bendi ukishasikia neno bendi ni kwa ajili ya kutoa ala za muziki.
Si ni muziki.
Sasa wewe ala muziki wa kwenye gwaride unaweza kucheza?
Unacheza ndio maana unapiga kwata.
Utakuwa huko timamu.
Sawa Rashid. Kwa hiyo ilipigwa bendi moja pale hatari sana, vijana wa zamani wale miaka ya 70 walikumbushwa jinsi gani
Walipiga kopi au nyimbo zao wenyewe?
Wamevaa gwanda wanaimba wenyewe zile nyimbo za
Nyimbo zao wenyewe.
Kwa nyie hamkushiriki.
zamani ambazo usishiriki nini na wakati uko pale lazima ucheze. Tulicheza wimbo
Kwa hiari au kwa lazima? Maana maeneo
hapana, hapana. Ni jinsi ambavyo wimbo unakuingia.
Mna
Kwa mfano ulipigwa wimbo wa Tabora Jazz Band zamani, Dada Remi kama unaujua, kama hujui pengine vijana wa kisasa.
Hapana. Mimi sio sana zaidi kuwafuatia wale wenye majina makubwa.
Yes, ulipigwa wimbo huo. Tabora Jazz Band ni moja kati ya bendi kubwa ambayo iliheshimisha sana Tanzania.
Yaani mimi wasanii ambao nilikuwa najua ni wale wakubwa ambao nafuatia nyimbo zao, kila Baraka Mwishe.
Kama nani? Na yenyewe ilipigwa jana. Yes.
Sasa hao ndio nilikuwa
Hata Tabora Jazz Band ukifuatilia mziki huo wa mahadhi hayo kwa Tanzania, ni moja kati ya bendi ambayo ilifanya vizuri.
Hiyo kina Adam Zuberi sasa.
Mi nataka nijue Mangasore, ulicheza au kucheza mziki?
Hiyo kina Adam Zuberi ndio wanajua zaidi.
Mimi unaweza ukafanya vitu vyote, lakini ukiugusa mziki wa zamani, utaninyenyua.
Au nyanyuki?
Utaninyenyua.
Au utanyanyuka?
Dada Remi nisicheze? Tuliicheza sana jana Dada Remi.
Na utaratibu wa upande ule ambao mlikuwa mnacheza hakuna kelele.
Tulicheza sana.
Ulipiga
Tulikuwa tunaingiliana raia umomo wenyewe umomo, lakini sasa inabidi ucheze kwa nidhamu kwa sababu inabidi ucheze kwa nidhamu kwa sababu sio yale ya kiraia.
kupiga vile, kupiga miluzi nini na nini haikuwepo.
Miluzi? Miluzi hamna. Nilicheza, nilizawadiwa. Kweli.
Yaani ucheze mpaka ukazawadiwa.
Kuna meja moja jana alinizawadia, sitaki kumtaja.
Sasa kwa nini simtaje na amekuzawadia?
Alinizawadia.
Si roho mbaya tu, roho ya kichawi.
Sio roho ya kichawi.
Anakuangalia.
Sasa hivi tukakuzawadia, afu bado unataka kumtaja, kisa nini?
Ni tukio ambalo lilitokea binafsi kati yangu mimi na yeye, kwa hiyo yeah.
Yaani kafurahishwa na ulivyocheza.
Basi.
Bana nimecheza vizuri bana, meja fulani kaja akanipongeza.
Wewe unataka nikutajie jina hilo wewe unaokota?
Hapana, sokoti.
Hapana, sikutajii jina. Hilo unaokota.
Mimi nikitaka ukota namfuata ndugu yangu kakaangu Michael Johnson Nguli ananielekeza.
Yule hakuna kitu aliokota. Sawa, nashukuru sana Rashid pamoja na Deotraphe Kiungai kupiga mawili matatu ambayo yalitokea pia kwenye mashindano ya CDF Cup ambayo ulikuwa ukiyashuhudia. Ni mashindano ama ni msimu wa 7 ambao ulikuwa umekusanya mambo mengi mbalimbali ambayo yalikuwa yakihusu mashindano ya michezo ya majeshi. Moja kati ya marais wakubwa ni John F. Kennedy, aliwahi kutoa kauli moja akisema kwamba ukinipa jeshi ambalo lina wanamichezo, naamini nitakuwa na jeshi bora zaidi. Yaani ukinikabidhi jeshi ama wanajeshi ambao ni wanamichezo, anaamini kwamba atakuwa na jeshi bora zaidi. Kwa hiyo michezo ndani ya majeshi ni moja kati ya vitu ambavyo vinaimarisha uhusiano, ushirikiano kati ya kamandi na kamandi, raia na jeshi, na watu wengine wanaweza pia wakajua kinachofanyika.
Unaamini kwa nini alisema hivyo? Yaani yeah.
Kwa nini nasema hivyo? Michezo ni afya, michezo ni utimamu. Hauwezi kushiriki shughuli za michezo kama hauko timamu. Kwa hiyo ukinikabidhi wanajeshi ambao ni wanamichezo, na mimi nitakuwa na jeshi imara ambalo linaweza likafanya vitu mbalimbali. Tunatoka hapo kwenye mambo ya kijeshi. Zile video zangu ambazo nilikuwa nacheza jana zisitrend kwa sababu ile ni mali ya jeshi. Sawa, tunaingia kutazama kile ambacho kilikuwa kina jiri katika taarifa nyingine mbalimbali. Ni Simba Sports Club imetangaza rasmi kuweza kuachana na wachezaji takriban 6, lakini miongoni mwao ni mmoja ambaye ametolewa kwa mkopo kuelekea klabu ya Mashujaa. Klabu ya Simba baada ya kushindwa kutoa taji lolote msimu huu imeanza kufanya maboresho ya kikosi kuelekea msimu ujao wa ligi kuu ya soka ya NBC Tanzania Bara, ambapo mpaka sasa imethibitisha kuachana wachezaji 7. Wachezaji waliothibitishwa kuachwa ni Fabrice Ngoma, Valentino Uma, Agostino Kejefa, Aishi Manula, Kevin Kijiri, Hussein Kazi pamoja na Omari Omari ambaye ameenda kwa mkopo katika klabu ya Mashujaa. Swali kubwa, je, hawa wamba hawa watu wanastahili kuachwa na klabu ya Simba kama ambavyo imeonekana? Je, watu wameridhia kila ambacho kimefanywa? Ni taarifa ambayo tunaenda kuidadavua kwa kina zaidi na Deotraphe Kiungai pamoja na Rashid Hamis the Heavyweight Pandit. Tuanze na Deotraphe Kiungai. Nikiangalia orodha ya wachezaji hawa ambao wameachwa, nimtaje Kevin Kijiri pamoja na
Valentino Nouma, Fabrice Ngoma, Gaston Okejepha.
nimtaje kwanza Kevin Kijiri pamoja na Hussein Kazi. Hawa wachezaji wameharibiwa na dabi ya Kariakoo. Hawa wawili kwanza.
Mimi sitaki kuamini kwamba Kevin Kijiri maisha yake ya Simba Yameharibiwa na ule mchezo ambao alijifunga. Nakumbuka
Kwani baada ya hapo nini kiliendelea kwa Kevin Kijiri?
aliendelea kupata nafasi, lakini ilikuwa dhidi ya nani? Yaani Kijiri hakupambana yeye peke yake katika hiyo nafasi ya ubavu wa kulia, alipambana na watu kweli kweli.
Ni mwongezi mwingine na kwa tetesi na Aishi Manula kwamba pengine ile mechi ambayo Simba walipigwa mabao 5 ni miongoni mwa mechi ambazo pia mashabiki hawakuelewa nini kilikuwa kinafanyika akitoka kwenye majeraha na kucheza ile mechi. Kwa hiyo Kevin Kijiri, Aishi Manula pamoja na Hussein Kazi.
Ukinitajia Aishi Manula naweza nikaungana na wewe na tukapanda basi moja mpaka mwisho. Ule mchezo wa dabi ambao alishiriki yeye kama golikipa kufungwa mabao 5 ulimuondoa kabisa katika sura ya Simba, sura ya eneo la golikipa katika klabu ya Simba, kwa sababu baada ya magoli yale yalizungumzwa maneno mengi sana nje ya uwanja kumuhusu Aishi Manula. Kwanza uwezo wake, pili magoli ambayo amefungwa yalikuwa mepesi kwa upande wa watu ambao walikuwa wanatazama, lakini watu wanasahau kwamba Manula alitoka katika hali ya majeraha, alikuwa ameumia, na binafsi kama mchezaji kutoka kwenye majeraha hawezi kusimama kwa 100%. Hata mwili wake wakati anaushiriki ule mchezo wa dabi nilikuwa nauona kwamba yani yupo kimwili lakini kimatendo hayupo uwanjani. Bado na ile ugonjwa, bado hajawa fiti kwa kuchangamka na kufanya matendo mengi uwanjani, ku active. Kwa hiyo kwa upande wa Aishi Manula ni kweli naweza nikapanda gari moja na wewe, kwa sababu baada ya mchezo ule yalizungumzwa mengi na hata nafasi hakupata. Tukaona golikipa namba 2, namba 3, maana yeye alikuwa namba 1, namba 2 yake alikuwa Ali Salim. Alivyosajiliwa Pilipili Kamara, maana yake yeye angekuwa namba 2, alafu Kamara angekuwa namba 1, alafu Ali Salim angekuwa namba 3. Lakini golikipa namba 3 alikuwa anapata nafasi kwa maana Ali Salim, alafu yeye Aishi Manula alikuwa haonekani kabisa hata katika ile michezo ambayo unasema huu mchezo Aishi Manula anaweza kucheza, huu mchezo Aishi Manula anaweza kupata nafasi. Mchezo pekee ambao alionekana kucheza dakika zote I think ni ule mchezo dhidi ya Al Hilal Omdurman wa kirafiki ambao ulisha bao 1-1 hapo katika uwanja wa KMC. Baada ya hapo katika michezo ya kiushindani sikumuona CRB, sikumuona ligi, sikumuona kombe la shirikisho, sikumuona. Kwa hiyo baada ya matokeo yale ya dabi ambayo yalitokea kuwa mabaya kwa upande wake, mabao 5, yalimuondoa kabisa katika sura ya kuaminiwa katika kikosi cha Simba.
Rashid, idadi ya wachezaji ambao wameachwa: Fabrice Ngoma, Valentino Uma, Okejepha, Manula, Kijiri pamoja na Omari Omari ambaye amesogezwa kidogo kurudi kule alikotoka kwa maana ya Mashujaa kwa mkopo. Ni wachezaji ambao uliona wanastahili kuondolewa kwenye kikosi cha Simba.
Yeah, 100% walistahili kuondolewa kwa sababu hawakuwa na impact kubwa, na kutokana na tabia ambayo alionyesha Fadlu wakati anapewa timu, kwa maana ya kutaka kuona uwezo wa kila mchezaji, kila mtu alimpatia nafasi. Mchezaji pekee pengine naweza kusema labda ndo alinyimwa nafasi ya kuonyesha uwezo wake pengine ni Aishi Manula ambaye ndo hakupata nafasi, lakini the rest waliingia kwenye mzunguko. Kuna time ilifika Fadlu akawa hatabiriki kwenye mechi pasipo kujali ukubwa wa timu ambayo anakutana nazo. Anakuja na kikosi hiki, kesho anakuja na kikosi hiki, anakuja na kikosi hiki. Lakini tulielewa au mimi nilielewa ni kwa sababu alikuwa na namba kubwa ya watu ambao pia alikuwa anataka kufahamu uwezo mmoja mmoja. Mbali tu na uwezo wa mchezaji mmoja mmoja, alitaka kujua zaidi ni nani ambaye anaweza kufiti kwenye kile ambacho mimi nakihitaji. So unanielewa? Baada ya kupata kufanya mchujo wake mwenyewe akabaini kuna wachezaji atawahitaji kwenye nyakati za lazima, lakini sio nyakati ambazo anaweza kuwa na option ya pili. So unaelewa? Watu ambao waliathirika ni hawa ambao umeona wamepewa thank you, kwamba hawa ni wachezaji ambao aliwatumia kwenye nyakati ambazo alilazimika kuwatumia kwa sababu ni wachezaji wa Simba, lakini kwenye muda ambao alikuwa anaamini ana watu ambao yeye anaamini wanaenda kumpa matokeo na mbadala wao wapo, ilikuwa inakuwa wakati mgumu sana wao kuwapa nafasi. So Simba kuwaacha wachezaji kwangu mimi sio tu Ni wamewasaidia pia, kwa sababu hata kama wangeendelea kubaki bado ilikuwa hakuna kitu kingine cha ziada ambacho wangekiofa ambapo Fadlu angeweza kushawishika. Unaelewa? Mtu pekee ambaye unaweza ukahoji kwenye namna, sio ukahoji, unakubaliana, lakini kwa mazoea yetu ya Kitanzania Tanzania bado ungeweza kuamini kwamba hata kama angeachwa bado angecheza. Mtu kama Fabrice Ngoma, si unaelewa? Sema ni kwa sababu tayari miles zake zimesogea sana, na kile ambacho amekifanya lastly kilikuwa ni tone lake la jasho la mwisho kwenye kuipambania klabu ambayo alianza kuonyesha kuwa na mapenzi nayo vya kutosha. Na hizi utagundua baadhi ya video au clips ambazo zilikuwa zinaruka mitandaoni, unaona namna ambavyo alikuwa anakasirishwa na maneno ya wapinzani ambao wakisema Simba. So hii ni moja kati ya dalili ambayo unaweza kusema huyu alianza kuipenda klabu, lakini sasa kilomita zake au zile maili zake unaona kwamba zilikuwa zinatenganisha baina yeye na mapenzi ya klabu ambayo alikuwa anaipenda.
Tayari
So kwangu mimi mtu kama Hussein Kazi, Simba ni kama amemsaidia, Kijili ni kama pia Simba amemsaidia, japo haiondoi fact ambayo alimuuliza Deo kwamba, na hiyo ndo sababu ya msingi, umeelewa?
Mechi ya dabi
Mechi za dabi, yes. Hata Aish umetaja vizuri, Aish, Kijili, Kazi, umeelewa? Na mimi nitakuthibitishia hilo, mechi ya dabi mchezaji akiwa introduced pale akaperform vizuri, huyo mchezaji ndo nyakati bora ya maisha yake inaenda kuanza. Akiharibu kwenye mechi ya dabi, karia yake inakuwa inaishia hapo kwenye hivyo vilabu. Wachezaji wengi tumewashuhudia miaka ya nyuma, upewi nafasi ya pili kwa sababu ni mechi ambayo inakaa mioyoni mwa wapenzi na washabiki wa clubs kwa muda mrefu sana.
hawana nafasi ya pili, yani haupewi nafasi ya pili. Kwa mfano kwa Hussein Kazi wakati anasajiliwa na Simba alionekana miongoni mwa mabeki wenye umri mdogo ambao pengine wanaweza wakadumu sana kwa muda mrefu pale Simba, lakini mchezo wa dabi pia ukamfanya Hussein Kazi kutokuongelewa tena kwenye midomo ya mashabiki wa Simba, yani ile future yake kutokuwepo tena kwa wapenzi wa Simba.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. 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 Mm.
Aliyoyafanya kusababisha penalty dhidi ya Stephane Aziz Ki na alichokifanya Kevin Kijili kujifunga, alichokifanya Aishi Manula ni vitu ambavyo vinafanana
Mm. Havifanani kwa sababu alichokifanya kwanza Hussein Kazi kilitafsiriwa kama ni moja kati ya hatua za ukuaji, kwa maana wanasema mchezaji mwenye experience ni mchezaji ambaye amekosea mara nyingi, sio, unanielewa? Ilitafsiriwa ni moja kati ya hatua za ukuaji, lakini kwenye hizo hatua za ukuaji nafikiri baada ya assessment ikaonekana tu sio hatua ya ukuaji ila alikuwa na uoga. Mechi ilikuwa kubwa sana, tension ya mechi ilikuwa kubwa kiwango ambacho ilitokea sabu, umeelewa?
pressure. Alafu alitokea sabu. Alitokea sabu. Ilikuwa ni beki eneo Kinonga aliumia.
Enonga, yes, ilikuwa ni sabu ya Enonga. Kwa maana ya ameshacheza Geita, umeelewa? Alikuwa ni moja kati ya mabeki ambao hawalikuwa hawafanyi makosa ya namna ile ambayo alienda kuyafanya, sio, unaelewa? Kilichomhukumu ni timu yake kufanya makosa, alafu kosa lile ndio ambalo lilipelekea kuinyima timu matokeo, sio, unaelewa? Kwa hiyo ile ikawa imekaa mioyoni mwa mashabiki na viongozi kwa ujumla wake. Kwa hiyo ni kitu ambacho hawakupendezwa nacho, hawakuja hadharani kusema hatujapenda hili tukio, hatujapenda hili hiki ambacho amekifanya. Of course kwa mchezaji kwenye ile moment ambayo Kijili ilimtokea, alikuwa na uwezo wa kufanya zaidi ya pale, na lile tukio kwangu mimi nilitafsiri ni utoto, sio, unanielewa?
kwa Kijiri.
Kwa Hussein Kazi kwangu nilitafsiri ni kama ulikuwa ni utoto, kwa sababu yeye alikuwa anatokea nyuma, tayari Aziz Ki alishamuwin kwenye lile eneo, ilikuwa hakuna namna nyingine yoyote, umeelewa, Aziz Ki zaidi ya kumtegea. Kwa hiyo alikuwa na uwezo wa kuacha kufanya alichokifanya.
Pengine angewapa kazi ya ziada ambao walikuwa mbele yake wangeweza kumkavia. Hata kama wangeshindwa, basi hata goalkeeper angeweza kutumia nafasi yake ya kufanya save, then wangekuja kuzungumza.
Golikipa, ulinzi wa mwisho.
Kwa Kijili, no alternative.
Sawa.
Kwa Kijili ni matukio ya kawaida kwenye football kujifunga, wanajifunga wachezaji wakubwa. Ni kwa sababu ya tension, unaelewa. Kuna muda mara nyingi huwa wanasema hapa, ukimuona defender yuko off position alafu mpira uko kwenye eneo ambalo ni hatarishi kwake, anapaswa kusprint kwa kiwango kikubwa ili kwenda kuzuia shambulio, unaelewa?
Sawa.
Basi ni asilimia ndogo sana ataenda kufaidika na hilo tukio.
Sawa, tuachane na hawa ambao pengine hali yao ilibadilika baada ya dabi. Deotraphe, tuzungumzie wachezaji wa kimataifa ambao Simba iliwasajili. Tunamshuhudia Valentino Ouma ambaye aliingia dirisha lililopita pamoja na Okejepha.
Okejepha.
Tuachane na kidogo na Fabrice Ngoma ambaye mwenyewe wakati alikuwa anapata muda mwingi wa kucheza. Tuzungumzie hawa wachezaji wawili ambao wameachwa na klabu ya Simba. Kuna namna ambavyo hawakutumiwa zaidi na kocha Fadlu kuweza kuonesha kile walichonacho, au hata kama wangepewa nafasi ulikuwa umeona kabisa kwamba ni wachezaji ambao wametembea, wamefika juu na hawawezi kwenda tena juu, inabidi washuke chini.
Kwa Valentin Nouma inaweza ikawa tofauti kwa upande wangu. Valentin Nouma niliona utofauti kila dakika ambazo amepata nafasi ya kucheza. Nafasi ambayo anacheza ni ubavu wa kushoto, kwa maana fullback ya kushoto, sehemu ambayo imekuwa ngumu kwelikweli kwa wachezaji wengi kuja kucompete na Hussein Zimbwe. Wamepita wachezaji wengi sana ambao walikuwa kimataifa, wengine wa ndani, lakini wameshindwa kucompete na Hussein Zimbwe kutokana na consistency ya performance yake na namna ambavyo amekuwa hapati majeraha ya kumweka nje na wewe kupata nafasi ya muda mrefu. Lakini huyu Valentin Nouma nilikuwa naona ana dalili nyingi sana za kupewa dakika nyingi mbele ya Hussein Zimbwe kutokana na mashindano ambayo Simba wanashiriki na ushindani ambao walikuwa wanautoa. Hawakuwa na utofauti sana yeye na Hussein Zimbwe kwa maana ya matumizi ya nafasi, na namna ambavyo anafanya safari ya panda na kushuka, namna ambavyo anaweza kuzuia na kushambulia, namna ambavyo anaweza kuitengeneza fullback kuwa sehemu ambayo unaweza kukaba, unaweza kushambulia na kutengeneza nafasi. Kwa hiyo ukitazama namna ambavyo Valentin Nouma alivyokuwa anamtazama, alikuwa ananishawishi na kusema kwamba msimu wake wa kwanza ana sababu nyingi za kusingizia au kumvumilia kutokana na mazingira mapya na ushindani na pressure ambayo Simba wanayo na mabadiliko ambayo Simba waliyafanya mwalimu, lazima kutakuwa na ingia toka ili kutazama ile good first 11 ambayo anahitaji. Kwa hiyo kwa mchezaji yeyote yule ni lazima atakuwa anapata nafasi au apate nafasi.
Okay. Okay.
Kwa Valentin Nouma mimi binafsi imenishangaza kwa upande wake yeye kuondoka. Naweza kwamba ni maamuzi yake, naweza kwamba si maamuzi ya Simba, kwa sababu hata kutazama barua yake ya kuondoka unaona anatazamia sana nafasi ya kucheza kuliko kuwepo katika timu ambayo hapati nafasi. Kwa hiyo inaweza kuwa sio Simba, labda ni yeye binafsi kaamua kutafuta nafasi ili aweze kucheza dakika nyingi zaidi.
Sawa. Rashid, tumalizie hili. Nakupa dakika moja ya kulimaliza hili. Kwa timu ambayo ilikuwa inatengeneza timu, kwa maana Simba ambao walikuwa wanasema wanaitengeneza timu, imekuwa na mfululizo wa muda mrefu zaidi wa kuachana na wachezaji wengi inapokuwa inafika mwisho wa msimu.
Yeah.
Na sio Simba tu, timu nyingi za ligi kuu ya NBC zinaonekana zina tabia hiyo kwamba msimu unamalizika inaachana na takriban wachezaji 8, wengine mpaka 10 na kuendelea.
Yeah.
Malengo ya Simba kutengeneza timu ya msimu uliopita yamefeli, na kama ni ndio, inabidi tena waanze upya kutengeneza timu msimu huu.
Hapana, hawajafeli. Hawajafeli kutokana na kile ambacho walikivuna msimu uliopita.
Kipi?
Wamecheza fainali ya Confederation na wachezaji hawa ambao pia ni miongoni mwa squad.
Na wachezaji hao hao ambao wanawaacha. Sawa. Haikuwa nafasi ya kuona kwamba kama hao wametufikisha fainali tuendelee kubaki nao, au unaona hawatoshi, au walifika fainali kwa wachezaji ambao hawakutosha kuwafikisha fainali?
Hapana, sentensi yangu rahisi ili iweze kunielewa na watu wengine wanielewe. Kwenye kila hatua ya maendeleo ya binadamu inahitaji kitu kipya. Yaani Mambo au kitu au jambo uliokuwa nalo sasa Mangasore, ukijifanyia assessment, kuna mambo au kitu au jambo lolote utahitaji kuboresha tofauti na ulipo sasa.
Sahihi.
So unanielewa? Hata suruali au nguo uliokuwa nayo sasa, ukishakuwa nayo ukiitumia kwa miezi miwili au mwezi mmoja au wiki, utatamani kuwa na nguo nyingine mpya, kwa maana kuwa na muonekano mwingine, sio? Walichokifanya Simba kwenye hatua zao za kuitengeneza timu, huwezi kuitengeneza timu pasipokuwa na wachezaji. Wachezaji ambao wewe unaamini wanaweza kunisaidia kuitengeneza timu. Baada ya assessment unasema okay, sasa nimepata level ya kuanzia, nahitaji mtu bora kuliko huyu niliyekuwa naye. Kwangu mimi katika wachezaji ambao wamepewa thank you, naungana na Deo. Ya Nouma of course hata mimi ilinifikirisha kwa sababu ni mchezaji ambaye aliweza kufiti kwenye ushindani ambao alikuwa anapofanyiwa mabadiliko Zimbwe akiingia Nouma, unaona kulikuwa kuna mtu ameingia kufanya kitu.
Sahihi.
Sio, unanielewa? Na ni kukumbushe Mangasore, kwenye takriban miaka 12 ambayo Zimbwe ameishi Simba Sports, Simba wamesajili wachezaji wawili tu kwenye eneo lake, watu wawili tu kwenye eneo lake kwenye hicho kipindi cha miaka 10 yote. Kwa hiyo utaona ni kipindi cha muda mrefu Simba walikuwa hawafanyi ingizo jipya kwenye eneo hilo.
Unamaanisha wawili ambao ni, unamaanisha Asante Kwasi, unamaanisha Valentino Ouma.
Asante Kwasi, umeelewa, na Nouma, umeelewa?
Hivi nani yule wa Malawi?
Yupo Malawi?
Duncan Nyoni alikuwa
Kiungo si ni kiungo.
alikuwa ni anacheza kushoto lakini alikuwa ni winga.
Hakuwa eneo, hakuwa eneo lile. Yaani nakwambia kwenye kipindi cha Zimbwe ambacho ameishi, yaani Zimbwe toka amepewa kijiti na Rashid Baba Ubaya. Simba kwenye hicho kipindi chote cha miaka 10 na yaani wamesajili wachezaji wawili tu kwenye eneo kuja kushindana na Zimbwe.
Sawa.
Na huyu ndo ameonekana at least ameweza kufikia 70% kwangu mimi ya namna ambavyo alichokuwa na produce.
Tuliache hili.
Ilifika tu hatua kwamba utofauti wa Zimbwe na Nouma ni kwamba Zimbwe anaweza kuwa kwenye namba nzuri zaidi kwenye upande, yes.
Maelezo yanaweza kama marefu, muda ukatutupa mkono. Ulisema ile kauli yako mwanzoni wakati tunaanza, ulisema wakati tunaanza
Kwamba mimi nasema vitu vingi kaka.
ile kauli yako ambayo haielewi.
Ile iendeni na suti ile ambayo ulianza nayo.
Endelea na suti. Sawa, kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars kipo kule nchini Misri kikijiandaa na michuano ya CHAN ambayo inatarajia kuanza Agasti 2 mwaka huu kwenye dimba la Benjamin Mkapa, ambapo tutashuhudia mchezo wa ufunguzi ukifanyika kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, mchezo ambao pia utatoa taswira ya mashindano hayo kwa ujumla yataenda kuwa ya namna gani kwa timu wenyeji kwa maana ya Tanzania, Kenya pamoja na Uganda ambao pia wanashiriki kwa pamoja kuandaa mashindano haya. Lakini mwenzetu ambaye yupo huko Said Msumi ametuandalia taarifa ambayo amezungumza pia na kocha msaidizi wa timu ya taifa ya Tanzania kwa maana ya Jamhuri Kihwelo Julio, ambaye amesema wachezaji wanafanya mazoezi kwa nguvu zaidi ili waweze kufanya vizuri kwenye mashindano ya CHAN. Hii ni taarifa ya Said Msumi kutoka nchini Misri.
Siku ya nne ya matayarisho hapa katika mji wa Ismailia, the Pride of Suez Canal, kwa kikosi cha timu ya Tanzania Taifa Stars wakizidi kujikita hapa kambi kujiandaa na michuano ya CHAN kwa mwaka 2024 ambayo inafanyika nchini Tanzania, Kenya pamoja na Uganda. Katika matayarisho ya leo, uzito umewekwa zaidi kwa wachezaji katika mifumo na kadhalika. Kocha msaidizi wa kikosi cha timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, Jamhuri Kihwelo Julio Alberto Tarantini Pereira Sere.com anazungumzia nini kuhusiana na matayarisho kwa ujumla hapa katika mji wa Ismailia?
Ya kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuweza kuja hapa Egypt na tuko hapa Ismailia. Kiukweli vijana wetu toka tumefika wanafanya mazoezi kwa nguvu kama mwenyewe ambavyo umeona, na wanajua wanataka nini. Kiukweli tunataka tufanye jambo la kushangaza dunia, maana yake kwamba tunahitaji kombe la CHAN libaki nyumbani. Ni jambo la aibu CHAN inafanyika nyumbani alafu kikombe hicho tukikose. Kiukweli tunataka tufanye kila kitakachowezekana kwa upande wetu sisi kama technical staff tukiongozwa na Professor Hemed Morocco, mimi Julio Alberto pamoja na Juma Mgunda, tunaamini vijana wetu kwa hakika wote wanaelewa nini tunawaambia, kazi wanafanya nzuri na tunaridhika kwa kile ambacho wanakifanya. Kwa hiyo kama wataendelea hivi mpaka mwisho wa kempu yetu na kurudi nyumbani kwetu Tanzania, na imani kwamba kuna mambo mazuri yatafanyika.
Kiufundi zaidi, vitu gani vya kuzingatia katika hii wiki ya kwanza kama sehemu ya benchi la ufundi, coach?
Ya, unajua sasa hivi ni kama pre-season kwa sababu wachezaji walikuwa wamemaliza ligi wakapumzika kama siku 10 12. Tukaassemble timu yetu, tumeassemble na straight tumekuja zetu kambini moja kwa moja. Kwa hiyo tunaweza kusema ni pre-season. Na unajua pre-season tunahitaji kitu gani? Kutengeneza utimamu wa mwili na akili, kitu ambacho ndo tunakifanya sasa hivi. Baada ya hapo ndo tunakuja kufanya technique na tactic, na baadaye kuweza kutafuta vimechi vya kirafiki ambavyo vitaweza kututengenezea combination na coordination ili kupata timu bora ambayo tutaanza nayo mashindano na kuhakikisha hilo tunalolitaka linatimia.
Kambi ya huku inasaidia kwa kiasi gani kutengeneza utulivu, morali na kiufundi zaidi kuelekea katika michuano ambayo ni mikubwa ambayo tunaihost kama nchi kwa mara ya kwanza?
Ya, kwa kuzingatia hilo, kama unavyosema mashindano ya CHAN ni makubwa kwa maana kwamba ni mashindano wanaocheza wachezaji wa ndani kwa nchi zote za Afrika. Kwa maana hiyo maajenti wengi watakuwepo pale kuangalia wachezaji bora ambao wanataka kuwachukua na kwenda kuwauza huko nje. Kwa hiyo kambi hii uzuri wake ni kwamba mwenyewe unaweza kuona, ndugu mtangazaji, kwamba tunatoka kambini tunakuja kiwanjani tunarudi kambini kwetu. Hatuna muda wa movement za ovyo na wachezaji wetu wanapata muda mwingi wa kupumzika. Kwa hakuna sababu kiukweli, ni vijana kujitolea na kujua kwamba wamekuja huku kwa ajili ya kuwakilisha taifa lao linaloongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan na wasaidizi wake kina Philip Mpango, bila kumsahau Kassim Majaliwa Majaliwa ambaye yeye ni muumini mkubwa hivi sasa anaangalia viwanja kama viko vizuri na mambo mengi kadha wa kadha wanayafanya serikali yetu. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo tunalifurahia na kuona kwamba huku tumeletwa na serikali yetu ambayo inaongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan tuje tufanye kazi hiyo. Kwa hiyo kwa kambi hii tunaamini kabisa kuna jambo ambalo litatokea na kila Mtanzania atalifurahia.
Kwenye idara ambazo hutakiwi kufanya makosa basi ni eneo la golikipa, kwa sababu ukifanya kosa dogo tu unaweza kuigharimu timu kwa ujumla. Na hapa kocha wa kikosi cha Taifa Stars Osama amekuwa na maelekezo mengi sana katika idara ya goalkeeping. Na golikipa Hussein Masalanga yeye anazungumzia kitu gani matayarisho kwa ujumla, lakini yeye ni mara yake ya kwanza kwenda kushiriki katika michuano ya CHAN, binafsi anachukua kwa uzito wa aina gani?
Kwanza tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa leo ni siku ya 4, tunaendelea kujiandaa vizuri. Maandalizi yamekuwa mazuri sana kwa upande wetu kwa sababu mwalimu anaweka kila kitu ambacho anaweza akaweza kufanya kusaidia sisi ili tuweze kufanya vizuri. Lakini yote kwa yote tunapenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa hapa tupofikia mpaka sasa.
Ushindani unauonaje na kambi inasaidia kwa kiasi gani matayarisho kuelekea michuano ya CHAN?
Ushindani mkubwa. Timu hii ni timu ya taifa. Kwa kila mmoja atamani aoneshe. Hata mimi natamani aoneshe, wenzangu watamani aoneshe. Lakini ni nzuri kwa timu kwa sababu tunajenga morali ule wa mashindano. Sababu mashindano lazima tushindane. Kwa hiyo lazima tushindane kuanzia mazoezini mpaka kwenye mashindano yenyewe. Lakini kuhusu kambi, kambi iko vizuri sana. Mazingira kama unavyoona, weza nzuri, ni kambi ambayo iko bora, ambayo viwanja vizuri. Yaani tuna maandalizi kwa ujumla ni mazuri sana.
Matayarisho ya hapa yamekuwa ni kabambe na yote ni kuweza kutetea taji la CHAN kuweza kubaki kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Tanzania katika michuano ambayo inataraji kuanza Agosti 2 mwaka 2025. Yote yatakayojiri hapa kutokea Ismailia tutaweza kukujuza ndani ya Azam TV. Kutokea hapa Ismailia nchini Misri, mimi ni Saidi Salim Msumi, Azam TV.
Naam, asante sana. Na hiyo ni taarifa ya Said Salum Somi ambayo inaangazia kuhusiana na kambi ambayo imewekwa huko nchini Misri kwenye mji wa Ismailia na Stars ikijiandaa kwa ajili ya michuano ya CHAN. Baada ya hapo itarejea nchini kuweza kucheza mchezo wake wa kwanza wa ufunguzi pia wa mashindano hayo, mchezo ambao utafanyika kwenye dimba la Benjamin Mkapa kati ya Tanzania dhidi ya Burkina Faso, sehemu ya mchezo ambao utakuwa ni wavuta ni kuvute zaidi. Tuzungumze hili la Stars na matarajio ya Jamhuri Kihwelo Julio ambaye anasema wanaenda kushangaza dunia kwa kulibakiza kombe la CHAN hapa nchini.
Yeah.
Ya nini?
Chochote kinawezekana. Mwenyezi Mungu humpa mtakaye, ila wengine amkataze kuendelea kufanya juhudi.
Itakuwa ni jambo la ajabu sana, na pengine angekuwa ni kocha wa kwanza duniani akae pale afu aseme hatuwezi kwenda kuchukua ubingwa. Atakuwa ni kocha wa kwanza duniani, na ni jambo la ajabu sana kumsikia Julio aseme kwamba tunaenda kwenye mashindano ya CHAN Alafu hatuna uhakika kwamba tunaweza kwenda kushinda ile kombe.
Sawa, wewe ambaye sawa.
Kwa vyovyote tu vile lazima atasema vile.
Sawa. Wewe ni kocha.
Ni sahihi?
Wewe ni kocha, umesoma kozi ya kocha. Tukikupatia kikosi cha Taifa Stars kwa sasa, tuwatoe wale makocha wote Misri, tukupeleke uende ukienda kile kikosi. Ukijipima na wapinzani wako, utachukua kombe?
Hapana.
Kwa nini?
Kutokana na namna ambavyo hata
Wewe ni kocha wa ajabu.
Basi wewe umekuwa ni kocha wa kwanza.
na mimi na sasa mimi nazungumza kwenye uhalisia. Mimi sizungumzi kwenye upande wa kulitetea jambo kwa sababu ya kutazama pressure.
Unamaanisha Julio hajazungumza kwenye uhalisia?
Sasa hapo unataka sasa nimzungumzie upande wa Julia.
Wewe umesema.
Utakuwa unanikosea.
Ni wewe umesema
Mimi nimezungumza kwenye uhalisia.
kwamba ni kocha, atakuwa ni kocha wa ajabu.
Lakini
Sasa wewe umeulizwa kama kocha umesema hapana, maana wewe ni kocha wa ajabu
hapana, mimi nitakuwa ni kocha wa ajabu kwa sababu nimezungumza kwenye upande wa uhalisia.
Tunaye kocha ajabu
duniani tena, kati tena duniani.
duniani. Deotraphe, kwa nini unaamini ukiwa kocha mahitaji yako hayatoshelezi kwenye kile kikosi?
Kutokana pia na ushindani ambao upo. Ukizungumza kwa nadharia ya kuitetea timu yako ni lazima utaizungumza mazuri tu.
Ni kweli.
Lakini ukizungumza katika nadharia ya kuangalia uhalisia utazungumza katika mzani wa ubora na ushindani ambao utakutana nao.
Uhalisia. Hatutoshi kuwa na timu ambayo inaweza ikafikia walau kutaka ubingwa wa CHAN. Hatutoshi.
Hatutoshi.
Tuatosha.
Hatutoshi.
Tuatosha.
Hebu kwa nini hatutoshi? Alafu tutatosha atakuja.
Hatutoshi kwa sababu sisi tunaisifu ligi yetu kwa sababu ya mafanikio ya kushiriki michuano ya kimataifa na kufika level kubwa.
Ndio.
Na tunazigusa Simba na Yanga na Azam na Singida Black Star ambaye tutamshuhudia msimu unaokuja. Lakini ukitazama asilimia kubwa katika hayo mafanikio ambayo tunayazungumza kwenye ligi yetu na timu zetu ambazo zinashiriki, wachezaji ambao tunawaona zaidi ambao wanafanikisha huo mpango si wachezaji wazao. Ni wachezaji wengi ni wachezaji wa kimataifa.
Ambao wengi
Sawa. Sasa hivi hata ukitazama wachezaji ambao wamefanya vizuri msimu huu, eneo la goalkeeping utataja wa kigeni, eneo la ushambuliaji utamtaja Mzize peke yake. Peke yake. Lakini wanaofuata Pacome, Chazawa, sawa, Ateba, Steven Mukwala, hauoni hapo jina la mchezaji mzawa. Sasa kama kwenye ligi yako wanaotawala ni wageni, unafanikiwa vipi kwenye upande wa ndani? Kwa hiyo ni swali gumu ambalo binafsi nikikulijibu ni kwamba kweli tunashiriki CHAN, lakini kwenye mzani wa ubora kulingana na wenzetu ambavyo wamekuwa wakifanikisha wachezaji wao ndani kuipambania ligi, kupambania klabu zao, sisi kidogo tunabebwa na wa kigeni kuliko wazao.
kuliko wazao. Sawa, tutatosha vipi?
Ya, tunatosha na mimi naamini Tanzania anacheza fainali. Kwa sababu moja tu unajua. Tuna wachezaji ambao sasa hivi wako well maturity. Naelewa kwa kiwango kikubwa sana. Nafasi ambazo Tanzania tumeshavuna kwenye hii miaka ya karibuni ya kucheza back to back AFCON, unaelewa, ni ukuaji wa kiwango cha juu cha viwango vya wachezaji ambao wanacheza kwenye vilabu vikubwa na vilabu vidogo. Ushindani au ongezeko la wachezaji wa kigeni nchini Tanzania ndio ambao limekuja kuleta chachu ya kubusti baadhi ya wachezaji ambao wamekuwa wakiongeza viwango vyao kuja kuongeza na kuleta huo ushindani ambao anazungumzia Deo. Ni kweli usiofichika kwamba wachezaji wa kigeni ndio wameifanya ligi yetu kufika hapa ilipo kwenye hiyo level ya ushindani ambayo tunaizungumza. Lakini na ni ukweli pia wachezaji wetu wengi uwezo wao umeongezeka kwa sababu leo hii tumeenda tumewafunga Guinea hapa, umeelewa? Ambao wachezaji wao wengi wana profile kubwa kuliko wachezaji wetu, lakini sisi wachezaji wetu wengi ambao tunawazungumza kwa asilimia kubwa waliopata nafasi ndio ambao wanaunda kikosi cha CHAN, sio? Kwenye hiyo experience waliokuwa nayo, ukomavu waliokuwa nao, benchi la ufundi, ukomavu waliokuwa nao tayari, sio? Unaelewa? Hiyo ni nafasi pekee ya kujitosheleza ya kusema Tanzania anacheza fainali.
Mataifa ambayo unaweza kuyajengea hisia za hofu ni mataifa ya kaskazini ambayo yana status nzuri kwenye mashindano ya Champions League na Confederation, ambayo na yenyewe pia kwenye hayo mafanikio ambayo tunayazungumza kwenye ukubwa huo kwa 40% kama sio 50, na yenyewe huwa yanajengwa na wachezaji ambao wanatoka nje ya mataifa yao. So unaelewa? So kwenye level ya kushindana kwenye wasifu bado unaiona Tanzania ikizungumzwa kwenye ubora wa ligi. Huwezi kuacha kusifia pia wachezaji wazawa ambao wameifikisha kwa mchango kwa asilimia kadhaa. So kwenye mataifa ambayo ikitokea yanapata matokeo dhidi ya Tanzania inaweza ikawa ni stori kubwa barani Afrika, lakini Tanzania kuifunga Burkina Faso haiwezi kuwa stori hiyo. Yaani Tanzania kwenda kuifunga Ghana haiwezi kuwa stori, si unaelewa? Yaani kuna mataifa ambayo ukiya mention leo kwenye mashindano ya CHAN yakifungwa na Tanzania haiwezi kuwa stori, si ndio? Sasa kwenye hiyo sentence ndio ambayo mimi naweza kusema Tanzania anatosha kuwa bingwa akichanga karata zake vizuri, kwa sababu ana wachezaji wenye status hiyo na experience ya kutosha.
Sawa, twatosha na tutoshe. Nilikuwa nao hapa tunazungumzia hili la Taifa Stars kuweza kupata nafasi ya kucheza fainali ya CHAN. Kama ambavyo nazungumza Jamhuri kwa Julio kwamba matarajio yao ni kufanya vizuri zaidi na kulibakisha kombe la CHAN kwenye ardhi ya Tanzania, ardhi ambayo itashuhudia ufunguzi wa kwanza wa mchezo wa kwanza wa CHAN ukifanyika ni kati ya sisi dhidi ya Burkina Faso. Tuendelee kusalia kwenye timu zetu za taifa ambapo Twiga Stars wenyewe wapo nchini Morocco, ni kaskazini mwa Tanzania, mwa Afrika. Mmoja yupo kaskazini mashariki, mwingine yupo kaskazini magharibi kwa maana ya Misri ambapo Taifa Stars, lakini wengine kaskazini magharibi kule wanapatikana Twiga Stars. Kikosi cha timu ya taifa wanawake Twiga Stars kimefanya maandalizi ya mwisho kujiandaa na mchezo wa mwisho wa hatua ya makundi dhidi ya Ghana, mchezo ambao utachezwa majira ya saa 4 za usiku kwa saa za Afrika Mashariki. Katika mchezo huo Twiga Stars inaingia kwenye mchezo huo ikiwa na alama moja baada ya kutoka sare na Afrika Kusini ya bao 1-1. Kocha mkuu wa kikosi hicho Bakari Shime amesema wachezaji wake wapo tayari na mchezo na mazoezi ya mwisho yalikuwa ya kimbinu zaidi. Timzo Karugira yupo nchini Morocco na hii ni taarifa yake.
Presha inapanda, presha inashuka. Hili ndilo neno ambalo unaweza kulitumia, ambapo Watanzania wakiwa na matumaini kwenye kikosi wanakwenda kutupa karata yao ya mwisho kwenye hatua ya makundi dhidi ya Ghana, mchezo ambao utakuwa ni mgumu, mchezo ambao unakwenda kuamua hatima ya timu zote ama hatima ya timu ya Twiga, kwa sababu katika kundi hili hakuna hata timu moja ambayo imeshajihakikishia kusonga katika michuano hii. Twiga itakwenda kukabiliana na timu ya Ghana. Mchezo huo inahitaji jambo moja tu ambalo ni la kushinda, na leo hii majira ya saa 1 timu hii imefika katika uwanja huu wa mazoezi na kufanya mazoezi ikiwa ni sawa na saa 3 za hapo Tanzania. Naweza kusema mazoezi ya kikosi cha Twiga hii leo chini ya Bakari Shime, kocha mkuu, yamekuwa ni ya tofauti kabisa ukilinganisha na siku zote tangu Twiga Stars kutinga katika ardhi ya Morocco, kwa sababu kuna wakati kikosi kilikuwa kinafanya mazoezi alafu Bakari Shime anawaita wote kwa pamoja na wakusanya, anazungumza nao. Ni nini alikuwa anazungumza sisi hatujui, lakini yote hayo ni kujiwinda. Mchezo ukiwa unaendelea, ilifika wakati tena akasimamisha mazoezi, akawaita, akaweka ubao na kuweza kuwacholea kwa kalamu kama picha yenyewe ambavyo unaiona inavyoeleza. Wachezaji wana utulivu, kocha anaendelea kutema nondo zake akizungumza na wachezaji wake. Lakini kama hii haitoshi, baadhi ya viongozi wa shirikisho la soka Tanzania kwa maana ya TFF nao wamefika hapa kwenye mazoezi kuweza kuwashuhudia, kama ambapo unaweza kumuona huyo ni mkurugenzi wa fedha wa TFF, mkuu wa msafara na wengineo wote wakiwa kwenye umakini kushuhudia kikosi hicho. Mazoezi sasa yamemalizika. Ni vipi kocha Bakari Shime yeye anazungumzia mazoezi hayo?
Kweli tumemaliza mazoezi yetu ya mwisho. Tukajaribu kukumbushana baadhi ya mbinu kidogo. Kama ambavyo nakumbuka tulikuwa na plani ya mechi ya Afrika Kusini, lakini pia notice kati ya mechi ya Afrika Kusini na mechi hii imekuwa ndogo. Kwa tumejaribu kwa kiasi fulani kujaribu kuingiza idea nyingine ambayo tunapaswa kuitumia kwa ajili ya mechi inayokuja, lakini pia namna gani tunaweza ku accommodate gap ambayo tumelipata la Winifrida. Lakini pia tunafahamu kwamba opponent wetu wameweza kutuona tukicheza mechi yetu. Kwa hiyo na sisi tunajaribu walau kuhide mbinu ambazo tumezifanya ili tupate mafanikio.
Umemsikia mwenyewe Bakari Shime, mimi sina la kuongeza juu ya hilo, lakini wakati nikikwambia presha inapanda kwa Watanzania na kushuka, si kwa Watanzania tu, bali hata kwa taifa la Ghana, kwa maana ya kwamba unaona na wao presha inavyopanda, kikosi cha Twiga Stars hicho kama ambavyo unaona kinaondoka, lakini wakati kinaondoka tayari Ghana nao wanaingia. Ni mwendo wa kupishana kwa ajili ya kuja kujiwinda kwenye mazoezi ya mwisho hapa kwenye uwanja wa mazoezi. Kama ambavyo unaweza kuona nyuma yangu tayari sasa kikosi chenyewe kimeanza mazoezi cha Ghana kujiwinda sasa na mchezo huo. Mimi sina la ziada kutoka hapa Saidia Morocco. Beautiful Kanyigo, Rosemary Timzo Karugira, nyuma ya kamera yupo Sala Kitomali. Endelea kutufuatilia kwenye mitandao yetu, lakini na kwenye chaneli zetu, tutaendelea kuletea mengi kutoka hapa Morocco.
Naam, huyo ni Beautiful Wakanyigo akiwa huko nchini Morocco. Anachokifanya kikubwa zaidi ni kuhakikisha kwamba kile kinachojiri kwenye kambi ya Twiga Stars basi kinaweza kupatikana kwa urahisi zaidi ama kikafikiwa Tanzania, kwa sababu ndiye ripota pekee, au tunaweza kusema chombo pekee cha habari ambacho kipo huko ni Azam TV, lakini pia chombo pekee ambacho kipo pia na kambi ya timu ya taifa ya Tanzania basi Azam TV. Azam TV bana, rude moja kubwa sana.
Okay.
Yeah. Okay, kwamba hujui.
Yaani ya manake ni
Eti okay, kwamba hujui.
Sawa.
si sawa au sio? Sasa yeye hajaelewa nini hapa?
Ukitumia lugha za suti utaki.
Nimevaa suti, nikitumia lugha za kuvaa suti na utaki.
Yani wewe sikiliza, wewe hiyo okay uliyotoa ni kama vile hujui. Yani kama mtu mgeni.
Yaani okay, ni sawa.
Ni dude kubwa sana.
Nimevaa suti kaka.
Ni kweli, sema ni kweli.
Sasa mbona unaleta mambo haya?
Kwa hiyo
Nikiongea lugha zako bado unakataa.
Ni lugha za suti zitaki.
Mara lugha za suti pia hutaki. Mangasore mbona una lugha ya kishirikina?
Tukiangalia kundi letu ambalo tupo kundi C, tuna timu ya Afrika Kusini, Mali, Tanzania sisi pamoja na Ghana. Lakini alama zipo 4 4 1 1, kwa maana Afrika Kusini pamoja na Mali wana alama 4, lakini sisi Tanzania pamoja na Ghana tuna alama 1 1, na hapo inabidi atafute best loser kwenye hilo kundi ambaye anaweza akazipata alama 4 sawa na hizi ambazo zipo kwa Afrika Kusini na Mali, kwa sababu wenyewe watacheza wenyewe kwa wenyewe.
Pale kwenye P pale nafikiri haiko sahihi.
Wana mechi mbili mbili. Yes, wana mechi mbili mbili. Kwa hiyo utashuhudia South Africa amecheza mechi mbili, ameshinda moja, amedraw moja, amefunga magoli matatu, amefungwa goli moja. Lakini Mali amecheza michezo miwili, ameshinda mmoja, amedraw mmoja, sawa na Afrika Kusini. Amefunga magoli mawili, amefungwa goli moja. Lakini kwa Tanzania tuna michezo miwili ambayo tumecheza, hatujashinda, tumedraw mchezo mmoja, tumepoteza mchezo mmoja, tumefunga goli moja, lakini tumefungwa magoli mawili.
Ndio.
Na ukiangalia jinsi ambavyo hali ilivyo Deotraphe, Tanzania tunaweza tukaenda kama best loser dhidi ya Senegal ana alama 3, Botswana na alama 3 kwenye makundi yao hizi timu, yani kwa maana hizi timu, na sisi ndio tunaonekana kwenye kundi C tunaweza tukawa na nafasi ya kwenda mbele, kwa maana ya Tanzania, Botswana na Senegal kwenye makundi yao, licha kwamba Senegal wenyewe wana alama 3 na Botswana wana alama 3. Inawezekana tukaenda kama best loser,
Inawezekana. Inawezekana kwa sababu ya performance ambayo nimeishuhudia kwa upande wa Twiga Stars.
na kuwezekana ni kupata ushindi dhidi ya Ghana.
Yeah, of course, kabla hujapata ushindi unaangalia hali yako ya timu inacheza vipi. Unajua kuna timu unaweza hata usitarajie kupata hizo alama kwa sababu ya performance na namna ambavyo wanacheza uwanjani. Binafsi mimi nimeridhishwa na kiwango cha Twiga Stars kwa asilimia nyingi sana. Yaani nimeridhishwa kwa sababu unaona ni timu ambayo ndani ya uwanja haikusaliti, haikuondoi kwenye TV kuitazama. Ni timu ambayo unatarajia muda wote matokeo yanaweza kubadilika. Saa yoyote, dakika yoyote matokeo yanaweza kubadilika kutokana na utawala wa mchezo kutoka mchezo wa kwanza dhidi ya Mali, mchezo wa pili dhidi ya Afrika Kusini, haujaona utofauti ambao unaweza kusema kwamba hata tungefungwa tumestahili, lakini tuna sare hatujastahili. Mimi ni mmojawapo wa kusema kwamba dhidi ya Mali hatukustahili kupata ile sare. Mimi ni mmojawapo kwa sababu dhidi ya Mali mchezo wa kwanza, kwa sababu nyingi
Dhidi ya Mali mchezo wa kwanza hatukustahili kufungwa au kupata sare, kwa sababu Mali ilitupiga bao moja.
tulifungwa, hatukustahili kufungwa.
Mchezo wa Afrika Kusini ndio tumesare, hatukustahili kufungwa kabisa. Lakini kwa sababu ni mchezo wa mpira wa miguu, yule ambaye anafanya makosa na kuadhibiwa ndio anayestahili kufungwa.
Okay.
Na yule ambaye makosa yake ni machache uwanjani afu ameweza kuya maintain anastahili kufungwa. Kwa hiyo unatazama mazingira ya Tanzania dhidi ya Mali, binafsi nilisikitishwa na yale matokeo. Tulitengeneza nafasi nyingi, tulitawala mchezo, tulikuwa bora katika nyakati nyingi uwanjani, lakini tulikosa mfungaji wa hayo magoli.
Sawa. Sawa, inatumiwaje nafasi hii pekee ambayo tumesalia nao Rashid kucheza dhidi ya Ghana, taifa ambalo kwenye soka kiujumla ni miongoni mwa mataifa ambayo hatuwezi kuwa na ushindani nayo kwenye soka, tukizungumzia viwango vya Ghana kwenye soka, licha kwamba hivi karibuni na wenyewe wametetereka, lakini bado huwezi kuwachukulia poa, licha kwamba na wenyewe wana alama moja sawa na sisi ambao tumeichukua. Tunafanya vipi huu mchezo kuwa na thamani kubwa kwa Twiga Stars na kuipeleka kwenye nafasi ya nane bora kwa maana ya kuingia kama best loser?
Kwanza tukubaliane sote kwamba kuna hatua tumepiga. Umeelewa? Kuna hatua moja tumepiga. Na hata ukiangalia michezo miwili ambayo tumecheza, mchezo wa kwanza tulivyocheza, tulionekana kama tulistahili kupata alama moja au tatu. Lakini mechi ya pili dhidi ya Afrika Kusini ambao ni mabingwa watetezi, nafikiri tulikuwa bora zaidi kuliko mechi ya kwanza. Labda inatokana na maandalizi ya mwalimu kwamba aliiandaa timu au anaandaa timu kutokana na nguvu ya mpinzani. Pengine labda kama nguvu tuliyotumia na Afrika Kusini tungeweza kuapply dhidi ya Mali, tungeweza kupata ushindi na magoli mengi. Lakini hii huwa inatokea tu automatic kwa binadamu kwamba unajiandaa kutokana na kile ambacho unaenda kukabiliana nacho.
Mi sikuona utofauti mkubwa sana wa maandalizi ndani ya uwanja.
Umeelewa?
Maana maandalizi ya nje ya uwanja mimi siyafahamu. Maandalizi ndani ya uwanja kwa maana gani? Umezungumza kwamba hata dhidi ya Afrika Kusini tulistahili. Dhidi ya Afrika Kusini tulistahili na hata Mali tulistahili. Lakini kwa nini tumepata alama dhidi ya Afrika Kusini lakini kwa nini tujapata alama dhidi ya Mali? Ni kwa sababu ya mtu mmoja tu.
Nani?
Opa Clement kuwepo uwanjani. Wakati wa mchezo wa kwanza hakuwepo, wakati wa mchezo wa pili amekuwepo, amekuonyesha utofauti. Kwa sababu mchezo wa kwanza Twiga Stars walitengeneza nafasi, lakini hakuna mtu ambaye alikuwa anazitumia hizo nafasi. Hakuna mtu ambaye anaweza kumaliza huo mpango wa timu katika nafasi zile ambazo zilitengenezwa. Lakini dhidi ya Afrika Kusini tuliweza kufunga.
Asilimia ya Twiga Stars kupata alama tatu kwako ikoje leo?
Dhidi ya Ghana, kama wata apply kama ambavyo wame apply dhidi ya Afrika Kusini, wame apply dhidi ya Mali, wakawa na good finisher kwa maana ya Opa Clement akawa katika siku yake bora, tunaweza tukawafunga Ghana.
Asilimia Twiga Stars kupata alama tatu,
Ni kujitoa tu.
kujitoa tu.
Yeah, ni kujitoa, hakuna kitu kingine. Yaani huwezi kusema timu inabidi imtegemee mtu mmoja. Umeelewa? Yaani wapo pale as a team, wacheze as a team, kwenye high spirit na kusikilizana, that's it.
Sawa.
Watapata matokeo. Unless otherwise ni kukubali tu Ghana ni bora kuliko sisi.
Sawa, tuiombee timu yetu hii pia iweze kufanya vizuri. Imenikumbusha mwaka huu wakati tunaenda kuripoti mashindano ya AFCON Under 17, timu yetu sisi tuliondoka baada ya timu kufika, si ndio? Sasa tumefika, tunataka kuunganisha ndege ya pili kuelekea Morocco. Jamaa mwenzangu ananiuliza, hebu angalia matokeo hapo. Kwa siku tunaondoka ndo timu inacheza mchezo wa kwanza. Angalia matokeo hapo, eh? Ah, mwanangu tushapigwa mbili. Sema tunaenda au tunarudi? Kaambia twende tukaripoti mashindano ambayo tunaenda kuripoti. Kwa hiyo Twiga Stars naamini itafanya vizuri kwa sababu ni timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri pindi ambapo tunahitaji matokeo yao.
Tunakuwa Mangasore.
Uongozi wa chama kipya cha soka wilaya ya Kilosa umeingia madarakani kwa kishindo ukiambatana na mpango mkakati madhubuti wa kuhakikisha soka linachezwa na kusimamia ipasavyo katika maeneo yote ya wilaya hiyo. Hassan Mvula anatuandalia taarifa ifuatayo kutoka Kilosa.
Katibu mkuu wa chama hicho Shamte Saidi Mpembenwe amezungumza na Azam TV na kueleza kwa kina mipango hiyo ambayo inalenga kufufua na kuendeleza vipaji vya mchezo wa soka kuanzia ngazi ya chini.
Ndani ya wilaya ya Kilosa ni moja ya wilaya ambayo ina vipaji vingi sana. Kwa sisi kama chama, kwanza tumejipanga katika soka la vijana kuanzia chini ya umri wa miaka 15, lakini 17 na pia na soka la wanawake.
Na katika kulifanikisha hilo, mkakati mkubwa tunataka turudishe chama sasa kwa mara ya kwanza mpaka katika ngazi ya tarafa. Kutakuwepo na viongozi ambao wanawakilisha chama cha mpira katika ngazi ya tarafa. Na kama inavyofahamika wilaya ya Kilosa ni kubwa, ina tarafa jumla ya 7. Lakini moja ya tarafa ambayo ni Magole yenyewe ni kubwa, tumeamua tugawe mara mbili. Kutakuwa na Magole A na Magole B. Maana yake kitarafa kimichezo tutakuwa na tarafa 8. Yote kufanikisha kwamba mpira unapochezwe ndani ya wilaya nzima na tupate mawazo katika kila eneo, sababu kila eneo kutakuwa na wajumbe katika mkutano mkuu wa chama cha mpira. Hiyo ndio mipango yetu mikubwa zaidi. Lakini pia tuna mpango wa kurasimisha, kwa sababu sisi kama chama maono yetu tunaamini ligi za kiserikali ndio ligi ambazo zinaweza zikawaonesha vipaji vya watoto, kwa sababu itasababisha timu ikiwa bingwa itacheza na wilaya nyingine na wilaya nyingine tofauti na Ndondo. Ndondo zitaendelea kuwepo ili watoto wetu wajifunze kutoka watu wa nje, lakini lazima sisi tucheze ligi za kiserikali ambazo zitasababisha watoto watoke hatua moja kwenda hatua nyingine na vipaji kuweza kuonekana zaidi. Hayo ndio malengo yetu kwa kuanzia kwa sasa.
Aidha, Mpembenwe ameeleza kuwa chama hicho kipo kwenye mchakato wa kushirikiana na taasisi nyingine zikiwemo za elimu na sekta binafsi ili kuhakikisha vipaji vinavyoibuliwa vinapata mwendelezo wa kitaaluma.
Kwa hiyo tulikuwa tunaomba wana Kilosa wote kwa ujumla, kuanzia Ruaha mpaka tunapoelekea Magole, maana wilaya ni kubwa. Yeyote yule anahusika na michezo kwa nafasi yake katika kata yake, basi tusababishe watoto wacheze mpira tuweze kujua kesho yao. Sisi kama chama wajibu wetu ni kusimamia na kuweka mifumo ambayo itakuwa rasmi kuwarahisishia watoto wafanyaje wacheze. Na katika kuanza na hilo, sisi kama wilaya kwa mara ya kwanza katika miaka 5 tunachezesha ligi daraja la 4 ya kiserikali kabisa, na ambayo tunategemea itaanza hivi karibuni. Kwa hiyo timu zote zitakazoshiriki kutoka katika maeneo hayo tunaomba wadau wazikimbilie na wazishike mkono.
Kwa sasa chama hicho kinapanga kufanya ziara katika maeneo mbalimbali wilayani humo ili kusikiliza changamoto na kubaini fursa na kuandaa muundo wa kudumu wa ligi ya wilaya utakaotambulika rasmi na chama cha soka mkoani Morogoro. Mpango huu wa uongozi mpya unatoa matumaini mapya kwa wadau wa mchezo wa soka wilayani Kilosa, hususan vijana waliokuwa wakikosa fursa za kuonyesha vipaji vyao kwenye jukwaa la kitaifa. Hassan Mvula, Azam Sports, Kilosa.
Asante sana Hassan Mvula kutoka huko Kilosa na taarifa hiyo ya chama kipya cha soka ambacho uongozi mpya ambao umeingia kwenye chama hicho cha soka wilaya ya Kilosa. Lakini tunaendelea kusalia hapo hapo katika mkoa wa Morogoro ambapo mashindano mapya ya nishati safi Super Cup yamezinduliwa rasmi katika manispaa ya Morogoro, huku yakileta hamasa mpya ya soka mkoani humo. Mashindano hayo yamebeba dhamira ya kuhamasisha jamii ya Kitanzania kuyatunza na kuyahifadhi mazingira kupitia michezo, hasa mchezo wa soka. Akizungumza wakati wa hafla fupi ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa kata zote 32 zitakazoshiriki, mratibu wa mashindano hayo Gratian Mbelwa alisema lengo kubwa ni kuwaunganisha vijana, wachezaji wa zamani pamoja na jamii kupitia michezo na kampeni ya nishati safi. Hii ni taarifa nyingine ya Hassan Medi Mvula.
Mashindano mapya ya nishati safi Super Cup yaliyozinduliwa rasmi katika manispaa ya Morogoro yanatarajiwa kuleta hamasa mpya katika soka mkoani humo. Mashindano haya yamebeba dhamira ya kuhamasisha jamii ya Kitanzania kuyatunza na kuyahifadhi mazingira kupitia mchezo wa soka. Akizungumza katika hafla fupi ya kukabidhi vifaa vya michezo kwa kata zote 32 zitakazoshiriki mashindano haya, mratibu wa mashindano hayo Gratian Mberwa amesema lengo kuu ni kuwaunganisha vijana, wachezaji wa zamani na jamii ya Kitanzania kupitia michezo.
Matarajio ya ligi ya Nishati Safi Cup: uibuaji wa vipaji vipya kutoka kwa vijana ndani ya kata husika. Tatu, burudani kwa wananchi wa manispaa ya Morogoro. Nne, mzunguko wa biashara kutoka kwa wajasiriamali mbalimbali wakati wa ligi. Tano, kupungua kwa kiwango cha matumizi ya mkaa na kuni na kuongezeka kwa matumizi ya nishati safi. Mheshimiwa mgeni rasmi, taasisi yetu katika kuhakikisha ligi hii inaendeshwa kwa ufanisi, tumeweza kuwatafuta wachezaji wa zamani au ma legends wazaliwa wa Morogoro ambao waliwahi kuchezea timu kubwa za Simba na Yanga.
Pan African na timu ya taifa ili kuunda kamati maalum ya kusimamia ligi hii.
Nao wanasoka wa zamani Hussein Ngulungu, Edward Hiza na John Simkoko wameelezea matumaini makubwa walionayo kupitia mashindano hayo kwamba yatarejesha hadhi ya soka mkoani humo.
Mpira wa Morogoro unaweza ukarudi kutokana na mashindano haya. Mashindano haya ni ya kata, ziko kata 32 na timu tatu zimeongezwa zinakuwa timu 32. Kwa hiyo tunashukuru sana, na sisi wenyewe tu wachezaji wa zamani tutakuwa ni kipaumbele sana kusimamia hii michezo pamoja na kuchagua wachezaji ambao sasa hivi tunataka tuunde timu ya wilaya ya Morogoro.
Hawa vijana wenyewe wameshajikusanya kwa wingi katika kata na mashindano yetu haya wameyapenda. Kwa hiyo sisi tutawasaidia, tutawachomoa, na kwa sababu wengi tulioko katika kamati hii ni kwamba wengi ni coaches, wengi ni makamisa, wengi. Kwa hiyo kwenye mpira sio kwamba tumetoka kwenye mpira, bado tupo. Kwa hiyo stages za mpira mpaka sasa, unavyopanda, unavyokwenda, ule tuliocheza sisi, unaokwenda, unavyoendelea, tumo tunaoelewa.
Unajua, kwenye kamati yetu tumekuwa tumo baadhi ya mafundi, tuko mimi, yuko Ngurungu Mogera na Mwalimu Mdende na Edward Iza. Unajua, kama ilivyo ada, sisi tumekusha kuwa katika sehemu ya mpira muda mrefu sasa. Kupitia kamati hiyo na kupitia mashindano haya atakakata, basi tuna hakika tutakuwa tumegundua vipaji vingi sana ambavyo kupitia sisi tutakuwa tumevigundua. Kwa hiyo kwa sisi kuwa pale tutatoa ushawishi. Kama unavyojua, mkuu wa wilaya ndio alikuwa apaswa kuwa mgeni rasmi hapa, na kwa mara tofauti tumekuwa tunakaa na mkurugenzi wa mji, tutaliweka hili jambo kwa upana wake, kwa sababu kama unavyojua sasa hivi Morogoro inakuwa kama hatuna timu.
Shughuli hiyo pia ilipambwa na burudani kutoka kwa waendesha bodaboda ambao kwa sasa si tu waendesha pikipiki bali ni mabalozi wa mazingira kupitia mchezo wa soka. Kwa wakazi wa Morogoro, mashindano hayo ni zaidi ya kandanda.
Naam, hii ni taarifa ambayo ilikuwa inaangazia michezo hiyo na zaidi tukawa tukishuhudia kile ambacho kinajiri pale mkoani Morogoro. Lakini taarifa nyingine ambayo tunakuacha nayo kwa sasa kabla tujaenda mapumziko ni kuhusu waendesha baskeli kutoka nchi za Afrika Mashariki wameamua kutumia mchezo huo kuchochea maendeleo katika sekta ya mbalimbali ikiwemo elimu na afya kwa kutembelea maeneo tofauti tofauti hapa nchini ili kutoa mchango wao katika sekta hizo. Huu ni mwendelezo wa kampeni ya Twende Butiama uliofanywa na waendesha baskeli hao kila mwaka, kampeni ambayo mbali na kuchochea maendeleo imejikita kuenzi baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Waendesha baiskeli ambao wameendesha baiskeli kutoka jijini Dar es Salaam wamepita mkoani Simiyu, ikiwa ni mkoa wa 10, ambapo waliweka kambi katika shule ya msingi Sima A.
Michezo kwanza inaendeleza upendo na ushikamano. Sana sana jinsi tumeanza tour, tumekuwa tukidonate equipment kwa shule kadhaa, shule mbalimbali tulivyokuja njiani, na zimekuwa zikisaidia wanafunzi pia jamii zilizo na upungufu wa vitu, na wamefurahi sana kuwa nazo kwa maana wako na access ya hizo vitu. Kwa kuendesha baiskeli tunapata kutembelea watu mbalimbali, tunapata kuinteract na kabila tofauti tofauti, pia watu kutoka nchi za nje, na tumefurahi sana kuwa hapa.
Kupitia wadhamini wa msafara huo, waendesha baiskeli wametoa vifaa saidizi kwa wanafunzi wenye mahitaji maalum.
Ikiwemo miti 100 ambayo itaenda kupandwa. Kuna hayo magodoro ambayo magodoro 40, kuna hivyo vitanda 20 vitaenda kutolewa, wheelchair pamoja na vifaa vya kuwasaidia kuweza kutembea kama mnavyoviona hapa mbele.
Ni katika juhudi zetu za kuhakikisha kwamba tuna support zoezi hili kwa kuangalia mahitaji maalum ambayo yanahitajika kwenye maeneo tofauti tofauti.
Mwaka huu tumechangia shilingi milioni 300 ambazo zitakuwa ni sehemu ya udhamini wetu kwa miaka 3 kuanzia mwaka huu na miaka 2 ijayo.
Ila tunawapongeza sana kwa msaada wa hivi vitimwendo kama vifaa visaidizi kwa hawa wanafunzi.
Kwa upande wao, washiriki toka mataifa mengine wameeleza walichojifunza juu ya kudumisha amani kupitia michezo.
Changamoto ni nyingi kwa sababu hiyo vita haitupatii wakati ya kufanya hiyo mchezo. Kwa hiyo hata na sisi tukakuwa na hiyo amani nchi kwetu, itatusaidia sana, hiyo upendo itazidi na itaendelea kusaidia watu wengine.
Kutoka mkoani Simiyu, Rehema Evans, Azam Sports.
Naam, hiyo ni Rehema Evans ambaye anazungumza taarifa hiyo kutoka Simiyu. Kikubwa zaidi kilichozungumzwa ni kuhusiana na waendesha baskeli na mchango wao mkubwa katika jamii kwenye maeneo mbalimbali ikiwemo swala la afya pamoja na mengineyo. Tunarudi baada ya muda si mrefu. Hii ni Viwanjani, baba wa vipindi vyote vya michezo nchini Tanzania. Nazungumza naye kutoka Tabata TOT Dar es Salaam, makao makuu ya Azam yalipo. Mapumziko mafupi.